Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, Simba Sports Club katika uwanja wa Meja General Isamuhyo, uwanja ambao JKT Tanzania walikuwa wenyeji wa mchezo huo, na kwa mara ya kwanza wanaikaribisha Simba Sports Club kwenye dimba la Meja General Isamuhyo, na hatimaye JKT Tanzania ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo wamepoteza kwa bao 1-0 mbele ya Simba, mnyama mkali ambaye anaiwinda nafasi ya kwanza kimya kimya, licha ya kuwa mechi zake za viporo akishinda kacheza sawa na Young Africa, atakuwa yupo nyuma ya alama 4 pekee kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Simba Sports Club leo hiyo imeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo limefungwa na mwamba Clatous Chota Chama akiwa amerejea katika ubora wake. Hakika mwamba Lusaka anazidi kutuma salamu kwa viongozi wa Simba, lakini pia kwa mashabiki wa Simba kwamba mimi bado mwamba Lusaka nipo na sijaisha, na anayesubiria kuona mimi nikishuka kiwango bado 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 sana. Tumeshuhudia miongoni mwa michezo bora sana, pichi na ruhusu boli kutembea na boli limetembea. Simba Sports Club walikamata kipindi cha kwanza, lakini pia JKT Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani wanashindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata. Kwenye kipindi cha pili JKT walikamata mchezo wa Simba Sports Club, huku wao wakiwa nyuma zaidi, walikuwa wakitengeneza nafasi nyingi. Kama wangepata utu na utulivu wa kutosha katika eneo la hatari la Simba, basi wangeweza kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu nyumbani, kwa maana wametengeneza clear chance zaidi ya 5 kwenye kipindi cha pili, lakini nafasi zote wameshindwa kuzitumia na kuzikonvert kuwa bao, hatimaye wakapoteza mchezo. Lakini pia tumeshuhudia kwenye kipindi cha kwanza bado JKT Tanzania walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, wakiwazidi Simba hadi possession kwenye dakika 30 za kipindi cha kwanza. Lakini yote kwa yote, mwamba Lusaka nafasi moja akabadilisha scoreboard. Pale ndipo unapojua kwamba kuna utofauti kati ya quality na quantity. Simba Sports Club, mwamba Lusaka akabadilisha scoreboard, JKT wakaendelea kupata nafasi wakapoteza. Tumeshuhudia nafasi kwenye kipindi cha kwanza akiwa one against goalkeeper, lakini akapoteza. Super save kutoka kwa goalkeeper Ayoub Lakred akihakikisha clean sheet yake anaondoka nayo. Kama sio ubora wa Ayub, leo hii huenda Simba ingeweza kuconcede ama kuruhusu goli kwenye kipindi cha kwanza au cha pili, kutokana kwamba Ayoub Lakred alikuwa kwenye ubora mkubwa siku ya leo. Amefanya save nyingi kwenye kipindi cha kwanza na kwenye kipindi cha pili ambazo zilikuwa zinakwenda moja kwa moja mpira kambani, lakini kutokana na ubora wa golikipa akaamua kusimama kuitetea clean sheet yake na akafanikiwa. Lakini pia JKT Tanzania kama wataendelea kucheza hivi hivi kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, basi watakuwa ni hatari zaidi, kwa maana tayari wamekwisha kuzoea pitch na tayari wanakwisha kuzoea hali ya uwanja, mashimo yako wapi, wapi watatengeneza, mazoezi wanafanya pale. Kwa hiyo wanakwenda kutengeneza miongoni mwa timu bora, tukishuhudia Simba wakipata wakati mgumu kuondoka na alama tatu licha kuwa wamefunga bao 1-0, lakini utulivu ndio umewagharimu JKT Tanzania. Kama wangekuwa watulivu kwenye nafasi ambazo wametengeneza, basi wangeweza kuenda kubadilisha na kuifanya Simba waweze kutoka nyuma na kushambulia zaidi. Baada ya kuwa wameshapata bao la nyumbani, wakaamua kucheza adhifu wako Mo Arena Bunju, kwa maana viwanja ambavyo wanachezea ni the same, hazina nyasi bandia, ni nyasi asili zote. Kwa hiyo wakaamua kutuliza. Kikubwa anachokitaka mnyama ni alama tatu muhimu. Kumbuka hii ni ligi kuu ya Tanzania Bara. Raundi ya kwanza imetamatika, raundi ya pili inaanza kutimua vumbi hivi punde, na ufahamu ya kwamba wako nyuma ya alama 4 dhidi ya wapinzani wao wakubwa Young Africa ambao kesho kutwa watakuwa na mchezo dhidi ya KMC katika dimba la Jamhuri CCM Morogoro. Baada ya hapo pia Simba Februari 18 atashuka Jamhuri CCM Morogoro kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Simba Sports Club. Simba wanakwenda kutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani, lakini mechi ya leo ilikuwa tactically, kiufundi JKT walikuwa juu zaidi ya Simba Sports Club, licha ya kuwa kilichoamua matokeo ni ubora wa Simba Sports Club. Simba ambaye mnyama ametoka mawindoni na anatafuta alama pekee, hahitaji kucheza vizuri zaidi, hahitaji kufunga magoli mengi, ila anachokitaka ni pointi tatu muhimu, ndicho kikubwa. Sasa hivi ukitaka kucheza boli ukakosa matokeo, basi kumbuka kwamba kwenye mbio za kugombania taji la mwisho wa msimu utakuwa umepoteza malengo yako. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni